Insha ya mdokezo. Ujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Hivi sasa tunataka tuangalie insha ya mdokezo. Hii ni insha ipi? Hii ni insha iliyo katika wanda la insha za kibunifu. Neno mdokezo limetokana na neno dokeza kwa maana ya toa maelezo mafupi. Yaani umedondoa sehemu fulani kisha ukaacha nyingine. Katika insha ya mdokezo mtahiniwa huanzishiwa insha ama kutakiwa kuikamilisha. Vile vile unaweza kupewa mwisho wa insha na uambiwe kwamba unahitajika kuanzisha. Unapopewa maneno ya kukamilisha, sharti ufikirie kisa kitakacho ingiliana na kile kiishio ama kianzio ambacho umepewa. Kidokezo cha kianzisho nacho chamtaka ubuni insha ambayo inaonekana kana kwamba wewe ndio uliyeyachagua yale mambo ya mwanzo. Masharti ya kuzingatia katika uandishi wa insha ya mdokezo ni kwamba uandike anwani, naam, ya shairi ya ile insha yako. La pili, hakikisha kwamba masharti yote uliodokezewa, yale maneno yote ambayo umeweza kudondolewa, yawe ya mwanzo au ya mwisho, yametokea katika insha yako. Ikiwa hautakuwa umefanya hivyo, basi hautakuwa umejibu swali. Jambo la tatu ni uhakikisha kwamba kisa chako kinaoana kikamilifu na maudhui yaliyokusudiwa na mdokezi. Hivyo ni kwamba ukidumisha kimuktadha na masimulizi ya mdokezi. Alafu andika juu ya maudhui unapoyaona yanafaa na usimulie katika muktadha mdokezi angefuata. Unajitia katika viatu vya mdokezi kisha kuandika. Alafu lazima uipe insha yako kichwa kwa kuongoza katika muktadha wa mdokezo. Baadhi ya insha za mdokezo ni kama: andika insha itakayomalizikia kwa maneno haya: dukuduku, nilitamani ardhi ipasuke na nitumbukie humo nisionekane tena. Nilitamani ardhi ipasuke na nitumbukie humo nisionekane tena. Swali la pili, kisa hicho kilinifundisha kuwa umaskini si majaliwa, ni mwenyewe kujitakia. Kisa hicho kilinifundisha kuwa umaskini si majaliwa, ni mwenyewe kujitakia. Swali la tatu, andika insha itakayomalizikia kwa sitasahau siku hiyo kwani sijawahi kufedheheka maishani kama nilivyoaibika siku hiyo. Andika insha itakayomalizikia kwa sitaisahau siku hiyo kwani sijawahi kufedheheka maishani kama nilivyoaibika siku hiyo. Haya, kuna insha nyingine ya nne. Baada ya kusafiri mwendo wa kilomita 2 hivi, watu wawili waliokuwa wamefunika nyuso zao na bunduki mikononi. Endeleza. Baada ya kusafiri mwendo wa kilomita 2 hivi, wawili waliokuwa wamefunika nyuso zao na bunduki mikononi. Endeleza. Hiyo ni insha ya mdokezo ambayo ina kianzo. Alafu kuna sentensi ingine hapa. Andika insha itakayomalizikia kwa maneno yafuatayo. Walipofungua mlango huo, hatimaye wengi hawakuweza kuzuia hisia zao. Waliangua vilio kwa maafa. Walipofungua mlango huo, hatimaye wengi hawakuweza kuzuia hisia zao. Waliangua vilio kwa maafa walioshuhudia. Nyingine, andika insha itakayomalizikia kwa maneno. Tangu siku hiyo, uhusiano wangu na rafiki yangu ni kama wa maji na mafuta. Andika insha itakayomalizikia kwa maneno haya. Baada ya kukabidhiwa cheti cha matokeo, Mandi alizirai papo hapo, kisha akakata roho. Sote tulimlaumu daktari kwa kumwambia ukweli. Baada ya kukabidhiwa cheti cha matokeo, Mandi alizirai papo hapo kisha akakata roho. Sote tulimlaumu daktari kwa kumwambia ukweli. Nadhani kwamba labda Mandi alikuwa anaugua maradhi kama tuseme saratani, ukimwi, naweza kusema, na labda alikuwa amefichwa kwa muda mwingi, kisha alipoambiwa akashtuka na kufa. Haya, swali lingine, andika insha itakayomalizikia kwa maneno haya. Siku hiyo nilikuja kuamini kuwa mvumilivu hula mbivu. Siku hiyo nilikuja kuamini kuwa mvumilivu hula mbivu. Unaona, hiyo imeweza kuunganisha ule mdokezo na pia ina sehemu ya methali, hivyo lazima uwajibike unapoona. Wakati mwingine unaweza pata unaambiwa andika insha itakayomalizikia kwa maneno yafuatayo, kisha unapata kwamba hayo maneno yana dukuduku pale mwishoni. Hapo haimaanishi kwamba eti hiyo insha ni ya kumalizia, la hasha. Inamaanisha kwamba hizo dukuduku au mdokezo zimeachwa ili kuonyesha kwamba kuna usemi ulioachwa ama kuacha msomaji katika hali ya taharuki. Swali lingine, andika insha itakayomalizikia hivi. Jioni hiyo chajio kilinishinda, nikawazia hotuba ya waziri wa usalama kuhusu visa vya kudorora kwa usalama na mauaji yaliyokithiri. Jioni hiyo chajio sapa kilinishinda, nikawazia hotuba ya waziri wa usalama kuhusu visa vya kudorora kwa usalama na mauaji yaliyokithiri. Malizia insha yako kwa maneno yafuatayo. Walikumbatiana kumbatu, machozi yakapita nyusoni kwa hiari na kufanya nguo kubana. Kilichopendeza na muhimu ni kuwa walirudiana tena, hakuna tofauti tena. Walikumbatiana kumbatu, machozi yakapita nyusoni kwa hiari na kufanya nguo kubana. Kilichopendeza na muhimu ni kuwa walirudiana, hakuna tofauti tena. Huenda ni watu ambao walikuwa wametengana. Labda ni wapenzi ama ikawa ni pale baina ya Yakobo na kakake Esau walipokumbatiana. Haya, insha nyingine, andika insha itakayomalizikia kwa maneno haya. Nilisimama nikaangalia nyuma, machozi yakanitoka njia mbili mbili, nilipokumbuka wosia wa walimu, wazazi na wenzangu. Nilisimama nikaangalia nyuma, machozi yakanitoka njia mbili mbili, nilipokumbuka wosia wa walimu, wazazi na wenzangu. Ilikuwa ajabu kuwa wengi walioudharau umri na uwezo wangu kutekeleza kitendo hicho. Ilikuwa ajabu kwa wengi waliodharau umri na uwezo wangu kutekeleza kitendo hicho. Huenda labda amefanya kitendo kizuri au kibaya, labda amevumbua kitu fulani. Haya. Ama akawa kama Daudi aliyeweza kuua dubu hivyo na hata kumuua Goliath. Watu hawakuwa wanaamini anaweza fanya hivyo. Endeleza. Nilirauka alfajiri kujiandaa shuleni. Ghafla bin vu nilishtukia maji yamejaa furifuri kwenye chumba changu cha kulala. Nilirauka alfajiri tayari kujiandaa kwenda shuleni. Ghafla bin vu nilishtukia maji yamejaa furifuri kwenye chumba changu cha kulala. Huenda ikawa labda kuna mafuriko ama mfereji unatoka maji. Ataweza kutueleza. Ingine hapa ya kwanza. Nilipopiga foleni jioni hiyo kwa awamu nyingine ya kuling'ang'ania lishe lisilo na thamani korokoroni, wasia wa marehemu mamangu ulinijia, laiti ningalijua. Insha ya kuendeleza ya kuanzisha. Nilipopiga foleni jioni hiyo kwa awamu nyingine ya kuling'ang'ania lishe lisilo na thamani korokoroni, wasia wa marehemu mamangu ulinijia, laiti ningalijua. Nataka kujua mbona yuko korokoroni, alionywa na mamake na kuhusu nini, na mamake alikufa lini, eh? Na ni kwa nini anajutia kwamba angelijua. Insha inayomalizia kwa alianza kubabaika, kijasho kikaanza kumtoka kwa pani.
Nikatambua moja kwa moja kuwa yeye ndiye mkosa. Andika insha itakayomalizikia kwa alianza kubabaika, kijasho kikaanza kumtoka kwa pani. Nikatambua moja kwa moja kuwa yeye ndiye mkosa. Nani huyu mkosaji? Na mbona kijasho kinamtoka? Labda aliiba pesa. Alikosea nani? Andika insha itakayoishia kwa lo, jambo lililotendeka katika makazi ya jirani yetu usiku huo lilikuwa la kutisha sana. Kumbe baba watu alikuwa amegeuka kuwa hayawani, hayawani mla wanawe. Lo, jambo lililotendeka katika makazi ya jirani yetu usiku huo lilikuwa la kutisha sana. Kumbe baba watoto alikuwa amegeuka kuwa hayawani. Je, aliua watoto wake? Aliwabaka? Ni nini kilichotendeka? Swali lingine, tunga kisa kinachomalizia kwa maneno haya. Nilikuja kung'amua umuhimu wa kuheshimiana na kuishi kwa amani na majirani wangu. Nilikuja kung'amua umuhimu wa kuheshimiana na kuishi kwa amani na majirani wangu. Inaweza kuwa mara mbili hii insha. Aidha hakuwa anaheshimiana na jirani zake, kisha amepitia mambo ambayo yamefanya aweze kuona umuhimu, ama alikuwa na uhusiano mwema, kisha hao marafiki zake kutokana na usuhuba wameweza kumsaidia katika dhiki. Wewe ndio utaona. Andika insha itakayomalizikia kwa maneno yafuatayo. Nilishusha pumzi nikashukuru, ama kweli niliokolewa kutoka kwa pindo la chatu. Andika insha itakayomalizikia kwa maneno yafuatayo dukuduku. Nilishusha pumzi nikashukuru, ama kweli niliokolewa kutoka kwa pindo la chatu. Ni chatu yupi anayeongelewa? Huenda labda ni lindi la maskini, lindi la uvuta sigara, ni nini? Labda ilikuwa ni ajali barabarani. Ndio utaona ambacho utaandika. Mfano hapa wa insha hiyo ameandika kuponea chupuchupu. Ilikuwa likizo ya Disemba tulipokuwa tunajitayarisha kuenda kuwazuru nyanya na babu mle kijijini. Kila mtu alikuwa kafurahi gaya moyoni, kwani hatukuwa tumemtembelea kwa miaka 2 sasa. Tulifunga nyumba yetu na tukaingia garini kwenda kumsalimu nyanya yetu. Muda tuliokuwa tuchukue ulikuwa ni masaa 4 tu ili tufike huko. Baba aliendesha gari kwa ujuzi na umakini wa kiasi mno. Safari yetu ili kufika huko. Safari yetu iliendelea bila shida yoyote. Ili kufika huko kijijini tulifaa kupitia jangwa ambapo palikuwa pakavu kama nyika. Kulikuwa hatari sana kwa mabandari waliishi humo. Ilibidi tuchukue askari mmoja au wawili ambao walikuwa watulinde. Tulipofika katika nyika, gari letu lilipata pancha. Kwa bahati nzuri tulikuwa na gurudumu lingine. Ilitubidi tushuke ili tuweze kulibadilisha gurudumu hilo. Palikuwa tulivu, ungedhani ni dunia ingine. Tulipokuwa ningeweza kuona kijiji cha nyanya yangu. Nilitamani niwe na mbawa niweze kupeperuka hadi kijijini. Askari waliokuwa wametuandama walikagua pande zote ili kutuhakikishia usalama. Tulipokuwa tumemaliza kulibadilisha gurudumu, tuliendelea na safari yetu. Iliendelea bila kupata tashwishi yoyote njiani. Baba aliendesha kwa kasi ili tutoke pale jangwani. Simamisha gari langu mbali kidogo, nikaenda kudadisi kilichokuwa kinaendelea hapo na mbona walikuwa hapo shuleni.
Ndio hii. Punde si punde, mifyatuko ya risasi ilitanda hewani. Baba yangu alikuwa na hofu moyoni, kwani ungeona moyo wake ukidunda kwa kasi. Tulikuwa tumevamiwa na mabandari. Nadhani alikuwa anataka kusema bandits, lakini kwa Kiswahili angetumia jina lingine, labda wakora, majambazi, kadhalika. Askari waliokuwa wametuandama walijaribu uwezo wao, lakini hawakufua dafu. Majambazi hao walikuwa na umbo nne na misuli yao ilikuwa imejiunga. Ikajengeka. Walikuwa na macho mekundu kama pilipili. Walinitia hofu moyoni kwani sikuwa nimewahi kuona watu kama hao maishani mwangu. Walikuwa wametuteka nyara sasa sisi sote. Baba na mama walikuwa washatoroka mbali. Nilikuwa nimebaki mimi mwenyewe na askari hapo waliokuwa wametuandama. Walipotuchukua kwa gari lao lilikuwa linatungoja, nilipata ujasiri na nguvu na nikaanza kutoroka kuelekea kijijini mwa nyanya, lakini kwani hamkuwa mbali sana. Nilikimbia nyuma na kuona kuwa walikuwa wananikimbisha. Inafaa kuwa wananikimbiza. Nilikumbuka kuwa nilikuwa na maharagwe ya majini niliyopewa na rafiki yangu. Nilirusha haragwe moja, mlima ulizuka na uliniwezesha kupumua kabla sijaanza tena na safari au mbio zangu. Walipokaribia kunifikia, nilirusha haragwe jingine na mlima mwingine ukazuka. Kadri nilivyokimbia ndivyo nilivyoendelea kukaribia kijijini. Nilirusha haragwe mwisho na nikakimbia kwa nguvu zangu, kwani sikuwa na haragwe lingine. Kwa bahati nzuri, nilifika kijijini na kupiga kamsa. Wanakijiji walikuja kuniokoa na hata baba na mama walikuwa miongoni mwao. Nilishusha pumzi, nikashukuru. Ama kweli niliokolewa kutoka kwa pindo la chata. Ukiangalia hii insha, mwanzo wa hati yake si nadhifu vile, kisha ana makosa ya kisarufi kwa sababu anafikiria katika kizungu kisha anabadilisha. Hivyo msamiati unafaa ubadilishwe. Aidha, shida nyingine ni wakati na nafsi ambayo ametumia. Unafaa utumie nafsi ya kwanza na ni katika wakati uliopita. Aidha hajapamba kazi yake. Alafu kisa hakikuwa na mvuto. Na pia niliona kwamba kulikuwa na uhalisi ya ajabu anapoongelea kuhusu haragwe. Sijui ikiwa ni mambo ya kawaida. Seems incredible. Lakini mtu ana uhuru wa kubuni. Haya basi, tukutane wakati mwingine. Hii ilikuwa ni insha ya mdokezo ya kumalizia, ya kuanzisha. Unapata umepewa kianzisho kisha unamalizia kwa maneno yako ambayo yanauana na kianzo kile. Kwa heri.